Mzee, leo umemaliza, unajisikiaje?
Oa mwanangu, mimi majonzi.
Majonzi gani?
Oa mwanangu, sikuwa tunakopa hadi kisa kuja hapa.
Tunakopa nauli kuja chuo mjomba.
Kisa kija hapa ninavyokuambia.
Ila leo tumemaliza.
Yaani tumeua. Oa.
Una lipi la kuambia watu ambao
Oa, pambane tu, elimu sio mchongo mkali wangu. Yaani elimu sio mchongo.
Blaza, usione hivi.
Yaani mchongo elimu noma.
Hii furaha, yani usione hii furaha.
Yaani mchongo elimu noma, na mimi nimetoa chozi.
Yaani hii furaha blaza.
Mimi sijalia kwa sababu ya kumaliza, nimelia kwa sababu ya mengi mkali wangu.
Umeona blaza? Yaani hii furaha blaza.
Tunajua zile. Tuna force maisha mtaani na kuja kuforce na huku.
Ha, sio kweli. Oa.
Hapo mambo hayaeleweki, unaingia ndani mtu anakuletea dharau, anakuona kama bisho, anakuona tozi.
Shida nini? Changamoto nini?
Changamoto.
Mwanangu, changamoto zipo kibao. Yaani changamoto kwanza, mchongo elimu kwanza mgumu. Unasoma sana unaingia kwenye mtihani ndo kama hivyo.
Vitu vigumu.
Unajua sio kwamba hatusomi, yaani tunasoma lakini unaingia mle ndani mabonye.
Ngoja kwanza, yani mabonye
Yaani mjomba.
Oa.
kwamba mtihani mgumu au
Ah, sikiliza, yaani mtihani sio mgumu mjomba.
Haueleweki makorokoro. Oa, noma mwanangu.
Ngoja kwanza nifute chozi mjomba. Mtihani sio mgumu, ila wasimamizi wanafanya mtihani uwe mgumu, ila sisi tunaishi nao hivyo hivyo.
Changamoto ni nini?
Changamoto ndogo ndogo, si unaona kama hivi sometimes. Kwa mfano sisi tunaotoka mbali, foleni barabarani humu.
Mbali.
Unafika unakutana foleni kibao barabarani humu. Mpaka kuja hapa sometimes umechelewa, si unajua? Unakuja tena hivyo. Mtihani yani sina mengi ya kuongea mjomba.